Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni Jumatatu ya tarehe 17 ya mwezi wa 10 mwaka 2022. Siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania ilivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi naitwa Shehani Mzaina. Hii ni Toka Zamani TV. Nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata notification za habari mpya. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV, tufuate huko. Na bila kupoteza wakati, tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele Jumatatu ya leo ni Samia tutaifungua Kigoma kibiashara, atangaza neema umeme, haimiza amani kuchapa kazi, aagiza mchango wa madini GDP kufikia asilimia 10. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti ya Habari Leo. Habari Leo limeandika Majaliwa aagiza polisi wadhibiti wizi SGR, azima miradi yote ya kimkakati itakwisha. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Mwigulu anadi faida za uwekezaji Tanzania. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Barabara ya Songwe kukuza biashara Tanzania Malawi. Habari katika ukurasa wa 4. Wadau wataja sababu kupungua maadili vyuo vikuu. Habari katika ukurasa wa 8. Bima ya afya kwa wote kuokoa maisha kuepusha umaskini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Magari 23 ya wizi yanaswa mikoa mitano. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili kwenye ukurasa wake wa mbele ya habari za michezo imeandika Simba makundi ndiyo zake. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 24 wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mkakati kulinda watoto, serikali yatoa waraka wa mapambano dhidi ya ukatili kwa wanafunzi. Habari katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika Samia kuzima majenereta ya TANESCO mkoani Kigoma. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Waagizaji wa vitenge walia na ushuru. Habari katika ukurasa wa 6. Gazeti hili limeandika TCRA yanadi vitalo internet 5G. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Kibano kanuni ya maudhui mtandaoni. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili limeandika waliofaulu kidato cha 4 waingia hofu kuozwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, Samia amaliza kilio cha tatizo la umeme ni katika wilaya tatu za Chato, Ngara na Biharamulo, aelezwa madhila waliokuwa wakipata wananchi. Kigoma nako kumekucha. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Majira limeandika kilio cha sukari chapata ufumbuzi. Habari katika ukurasa wa 4. UDSM kujenga kampas Kagera. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Hali ya hewa kimazingira sio nzuri, ripoti WWF. Habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Rais Samia, punguzeni kasi kuzaa, kituo cha afya kina vizazi 1000 kwa mwezi. Habari katika ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika Museveni aweka karantini wilaya mbili kukabili Ebola. Habari ni katika ukurasa wa pili. Gazeti Nipashe limeandika mashine za zimwa kwa siku 1000 hujuma mapato ya halmashauri. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. CRDB yatajwa benki bora Tanzania kwa mara ya 4. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe ni kuundwa kitengo maalum uchunguzi rushwa ya ngono. Habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika ma-RC ma-DC waonywa kuingilia utendaji wa mahakama. Habari katika ukurasa wa 8. Walimu 14 mbaroni tuhuma udanganyifu mtihani la saba. Habari ni katika ukurasa wa 25 wa gazeti Nipashe. Lakini Nipashe kwenye ukurasa wake mbele ya habari za michezo na burudani limeandika Simba yatinga makundi Afrika. Habari katika ukurasa wa 32 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii.
Pia ninalo gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele Zito Fatma Karume wamvaa Biswalo, wakoleza moto prayer bargaining, wataka waliolipishwa warejeshewe fedha zao. Viongozi wa dini waja na mambo matatu kwa Samia, habari katika ukurasa wa 4. Rais Samia apinga kasi ya kuzaliana, amjibu Shaka aliyehimiza kuzaliana zaidi kwani mama yupo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Mchungaji anayedaiwa kula kondoo atimuliwa, habari katika ukurasa wa 3. Bodi ya sukari ya haidi neema, habari katika ukurasa wa 5. TPA kuboresha bandari kuwa za kisasa, habari katika ukurasa wa 15. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, Jumatatu ya leo. Tutazame sasa gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni sakata la prayer pagin, Jaji Biswalo awa Mbogo, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika Sheikh Ponda aibuka upya, habari katika ukurasa wa 3. Vibeberu vya baka mchana kweupe, habari katika ukurasa wa 6. Msafara wa Mnyika wazuiwa na polisi, habari katika ukurasa wa 5. Walimu matatani mtihani darasa la 7, habari katika ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti Tanzania Daima limeandika Askofu Mwamakula awashukia viongozi, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili kwenye habari za michezo na burudani ukurasa wa mbele limeandika Simba hiyo makundi CAF, habari katika ukurasa wa 16. Pata nakala yako ya gazeti Tanzania Daima ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Uhuru mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni ziara ya Rais Samia ya tikisa maelfu ya wananchi wajitokeza kumsikiliza barabarani, atangaza mkoa wa Kigoma kuwa wake mkakati kiuchumi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Majaliwa wafunga kazi miradi ya kimkakati, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Gazeti hili limeandika Bashe ya pania kuwa bana wanaowatapeli wakulima, habari katika ukurasa wa 3. Wanyama kufungwa redio kuzuia ujangili, habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Uhuru. Uhuru limeandika polisi yawatia mbaroni watu 24 tuhuma wizi wa magari, habari ni katika ukurasa wa 3. Mbarawa ataja mkakati ujenzi njia 4 Tunduma. Fursa biashara ya nyama Uarabuni nje nje, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, ukweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Rais Samia aridhishwa mchango wa sekta ya madini, ampongeza Waziri Biteko kuisimamia vyema. Shaka apongeza utekelezaji miradi kanda ya Ziwa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Taasisi za serikali zasisitizwa kuweka bajeti kurahisisha tehama, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Familia zibebe wajibu kulea watoto yatima, Mama Zainab. DC awataka wananchi kutoficha wahalifu, habari katika ukurasa wa 4. Lela ahimiza tafiti kuongeza uzalishaji chakula, habari katika ukurasa wa 2. Tanzania Zambia kubadilishana wafungwa, Uturuki yashutumiwa kwa kuwalazimisha wahamiaji kuingia Ugiriki, habari ni katika ukurasa wa 9 wa gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tuligeukia sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni ukwepaji kodi. Waziri Mkuu Majaliwa agongelea msumari, aiagiza TRA kuwafuatilia wafanyabiashara wote wanaotumia majina ya viongozi wa kitaifa kukwepa kodi, asisitiza ulipaji wa kodi ni lazima katika kila eneo la biashara. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Samia aipongeza Wizara ya Madini kwa kusimamia sekta, habari katika ukurasa wa 4. Atembelea jengo la makumbusho ya hayati Dr. John Magufuli, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako Jumatatu ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti Jamvi la Habari linanipa fursa kutazama habari za michezo na burudani. Mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mastaa tukutane kwa Mkapa, matokeo ikiwa ni Al Hilal 1 Yanga 0, mchezo wa klabu bingwa. Respect Simba yatinga makundi kibabe, Mo apagawa amwita Mgunda Chemba. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili.
Matokeo ikiwa ni Simba 1 de Agosto 0. Mwanaspoti limeandika Azam ilibaki kiduchu, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Liverpool ipasua Man City, habari katika ukurasa wa 16. Gazeti hili limeandika matokeo Ulaya ni Arsenal 1 Leeds 0, Chelsea 2 Aston Villa 0, Liverpool 1 Man City 0, Real Madrid 3 Barcelona 1. Undani wa taarifa hizi unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. AF yafufukia kwa Dodoma kwa kiduku wala sio ishu, hadithi ya msala, vyote vinapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ligi Kuu Bara Jumapili Oktoba 23 ni Yanga vs Simba saa 11 kamili uwanja kwa Mkapa. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tuligeukia sasa gazeti Champion lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, waleteni Yanga sasa, matokeo ikiwa ni Simba 1 Agosto 0. Gazeti hili likiandika zimepita siku 1310 tangu mara ya mwisho Simba ifungwe na Yanga ligi kuu. Simba wawachapa wa Angola watinga makundi CAF kibabe, rekodi za mbeba mgunda Jumapili, mabosi Simba watamba. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga yavamiwa na wanajeshi hotelini Sudan, defender zazunguka hoteli nzima, mitutu nje nje. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga waangukia kombe la shirikisho Afrika, da Azam ilibaki kidogo tu. Salah ichinja Man City, Arsenal inapaa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti Champion linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumatatu ya leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.